Wakati wa shida, adui yako atakuprize, adui yako atakuomba radhi, adui yako aliyekukosea miaka 10 iliyopita, laini yako ikirudi atakuja kukutaka radhi. Aliyekutukana miaka 6 iliyopita atakuja kukuprize, atakwambia nisamehe, atakwambia sintarudia, atakwambia nimejua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, atasema nimejua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, atasema nimeamini kwamba wewe umeitwa na Bwana. Mtumishi Mwasulama, usikubali mtu mwingine aje aseme habari zako nzuri. Yule yule aliyechafua ndo aje asafishe. Pigia Yesu makofi. Hiyo ndio kanuni. Aliyenichafua akanisafisha, aliyenimimina akanimiminue. Hey. Wewe ndio umenikanyaga, umenimimina kama lami. Sasa unafika wakati unatakiwa ujipanue mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Maana wapo watumishi wengine wamekanyagwa, wengine wamekaa wamekuwa kama makapeti, wamekanyagwa, wengine matatizo yao yamelisiliwa kama lami. Anatakiwa Bwana Yesu yule yule aliyekusiliba, huyo huyo ndio akatafute suluhu za kukuchimbua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigie Yesu makofi aliye hai. Safari ya Danieli kuelekea kwenye tundu ilikuwa ni kama huzuni huzuni, lakini Mungu anamwambia Danieli, wewe jipe moyo tu, kitaeleweka. Nataka nikuambie kilichoshindikana nje kitaeleweka ndani ya tundu, kilichokataa nje kitaeleweka ndani. Haijalishi kimekataa, umepita kwa wazee wenyewe, kimekataa, umepita kwa wazee wenye upako wao, kimekataa, umepita kwenye mingurumo yao, lakini ikifika kwenye nyumba hii kitanyenyuka katika jina la Yesu aliye hai, kwa sababu Yesu Kristo aliye hai anafanya kazi na wale watu anaowapenda. Pigie Yesu makofi. Mungu akubariki kijana, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya kazi na watu anaowapenda. Sema amina. Mungu sio chizi, haruhusu tu kanisa lijengwe la marumaru na vyoo. Mungu nayemfahamu mimi, Mungu hajawahi fanya biashara kichawi tokea ameumba dunia mpaka leo, hajawahi. Haleluya. Lazima ufalme wa shetani upinduliwe, lazima ufalme wa mapepo upinduliwe, lazima ufalme wa wachawi upinduliwe, lazima ufalme wa maabudu shetani upinduliwe, lazima ufalme wa manabii wa uongo upinduliwe, hafu bendera ya Yesu Kristo ipeperushwe juu. Haleluya. Wakaenda wakamchukua Danieli. Mfalme akajuta, akalia usiku kucha, akajaribu kumwokoa. Hata watu hawawezi kukusaidia, Yesu peke yake ndiye anaweza kukusaidia, kwa sababu Yesu ndiye anakujua tokea uko tumboni. Siku moja alikufahamu ulipo, anatujua toka misingi ya dunia. Hawawezi kufuta jina lako, limeshaandikwa kwa kalamu ya chuma. Hawawezi kufuta jina lako, limeandikwa kwenye kalamu ya chuma. Haijalishi wameshakupeleka mahakamani, haijalishi kesi yako imetangazwa, haijalishi kilichoshindikana nje kitawezekana ndani. Pigie Yesu makofi glory, pigie Yesu makofi glory, pigie Yesu makofi glory. Haleluya, haleluya. Usiku wa leo nilikuwa namuita binti mmoja, nimemwona yuko mbali, nikajaribu kumwita jina lake, lile jina lake kumbe ndio limemkumbatia. Haya majina lazima yabadilishwe leo. Kuna watu wawili nataka niwabadilishie majina leo. Pigie Yesu makofi. Wapo watu wawili nataka niwabadilishie leo majina. Yapo majina mengine yana mazlo, majina mengine ukitaka kunani kadi itaharibika. Ile kadi iliyoibiwa ile, ukitumia hilo jina kadi inaharibika, kwa sababu hilo jina kazi yake ni kuharibu kadi. Wewe jina ulipewa na babu yako, jina unatumia la shangazi yako Mwanga, utachomoka vipi? Leo lazima vitu vibadilike. Sema amina. Vita ni kali kwa sababu kazi ni kali, lakini siku zote kazi ya Mungu haiwezi kushindwa na kazi ya shetani. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Namkumbuka mtu mmoja anaitwa Musa na Haruni, wakati wa mko mbele ya Farao. Farao akasema, mna kitu gani cha kunionyesha nijue kwamba mmetumwa na Mungu? Haruni na Musa wakamwambia, unataka utujue Mungu wetu? Akapiga fimbo Farao.
Wachawi na vigagula watapiga fimbo zitatoa. Wakaja wale wagavigagula vyao, wakaja wakina Ngumalile wakwao kwetu kule, wakapiga vifimbo navyo vikawa nyoka. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba yule nyoka wa Musa akaanza kuvitafuna vile vinyoka, akakifata cha kwanza akakitafuna, akakifata cha pili akakitafuna, akakifata cha tatu akakitafuna, akakifata cha nne akakitafuna, vyote saba vikatafunwa. Akasema, na wewe Farao ukipima kukataa kuruhusu watu wasiende Israeli, na wewe utatafunwa. Pigie Yesu makofi. Farao akasema, nimekubali, nendeni zenu, nendeni zenu, nendeni zenu. Nataka nikuambie miujiza ya Mungu aliye hai inakwenda kumeza miujiza ya watu waongo katika jina la Yesu Kristo. Miujiza ya Mungu aliye hai inakwenda kutafuna miujiza ya manabii wa uongo. Miujiza ya Yesu aliye hai haiwezi kasimama na miujiza ya manabii wa uongo. Miujiza ya manabii wa uongo inafeli, miujiza ya manabii wa Mungu inakwenda juu sana, kwa sababu nguvu ya Mungu inamiliki nguvu zote zingine. Nani Elia akamwambia, ombeni, labda Mungu wenu amelala, labda amekufa, labda anapika, yuko jikoni anapika. Maanake Mungu wao alikuwa bachela hajaoa, labda anapika, anatokosa tokosa anapika. Akamwambia muulizeni, labda Mungu wenu bachela hajaoa. Akasema subirini niwaonyeshe adabu yenu. Mungu aliye hai aliporomosha moto, ndio ambao Mungu anakwenda kuporomosha leo. Lazima moto ushuke, lazima kijulikane, lazima kieleweke kati ya Mungu wa bahari na Mungu aliye hai, kati ya Mungu wa Danieli na Mungu wa Dario, lazima kijulikane. Pigia Yesu makofi kama unanisikia. Nikamwita yule binti Glory, akaisikia sauti yangu akaanza kuja. Nikagundua huyu binti anataka kubadilika jina. Hapa kuna nini wala nini, jina lazima li change. Yes.